Na tumekuja Zanzibar, moja ya majina makubwa kabisa ambayo ukija Zanzibar lazima ukutane nayo ni Smile the Genius kama alivyomtaja hapa Ruki, yeye anapiga Bongo Flava. Smile, karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuambie Bongo Flava imepotelea wapi Zanzibar?
Naam.
Najua miaka ya katikati hapa ilikuwa ikitamba sana.
Kabisa.
Kitu gani kimetokea Zanzibar?
Kwanza kabisa nimefurahi sana uwepo wenu hapa. Lakini kuhusiana na Bongo Flava Zanzibar, nafikiri kulikuwa kuna changamoto nyingi sana hapa kati, haswa kwa wale wasanii ambao walikuwa wanafahamika. Kama unavyojua kulikuwa kina Berry Black, AT, Baby J, muziki ulikuwa umetaradadi hivi.
Yeah.
Lakini kadri siku zinavyoenda zina generation zinasogea, na baadhi ya generation ambazo zimekuja hapa kati, haswa kwenye generation yetu sisi, kwa sababu baada wao pia tukaja sisi hapa. Ndio tukawa sisi akina Sultan King, mimi na wengine. Kwa hiyo changamoto ikawa pia katika tayari mziki ushakuwa mkubwa na wasanii wameshakuwa wengi duniani na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo zamani kidogo ilikuwa kuna urahisi wa wasanii kupenetrate kwa sababu tayari na wao pia walikuwa wanapata nafasi ya kwenda Dar, kurudi kwa urahisi. Pia wasanii pia walikuwa wachache na media pia zilikuwa chache. Kwa hiyo kuna nafasi fulani ipo, lakini sasa hivi kila nyumba kuna msanii. Kwa hiyo kuna yes.
Lakini hilo ni jambo zuri kwa sababu kwa mfano ukitizama Dar es Salaam au Tanzania bara, kuna wasanii wengi na kila nyumba ina msanii, lakini bado wanafanya vizuri.
Kabisa. Yes. Nazungumzia sasa kwa namna ya Tanzania bara, kila nyumba kuna msanii. Kwa hiyo tuna penetrate tukiwa Zanzibar tu kwetu, tofauti na zamani kwamba watu walikuwa wanaweza kupenetrate hata Dar es Salaam. Na kwa sababu pia kulikuwa kuna wasanii wachache, ndio maana walikuwa wanaweza kupenetrate na watu wanaweza kuwasimamia kwa ile namna, kwa ile lengo ambayo watu walikuwa wanafikiria. Lakini sasa hivi mtu kama tukisema mtu mwenye namna ya kusema anataka kuwekeza kwenye sanaa hawezi kuchukua, labda anatoka Dar es Salaam, hawezi kukaa na kufikiria sana kuja kuchukua msanii kutokea Zanzibar au kusaidia msanii kutokea Zanzibar, kwa sababu anakutana na wasanii zaidi ya 100 kutokea Dar es Salaam. Kila nyumba akitembea tu watu mbili anakutana na msanii. Kwa hiyo inabidi anatumia nguvu yake kwa wale wasanii ambao wapo karibu na yeye, tofauti na zamani tuseme labda kina Ruge, akina nani walikuwa wanaweza kukutana na kina Baby J na kuwasaidia na kufikia kwenye lengo yao. Lakini sasa hivi imekuwa ngumu kidogo. Unaweza ukaja Dar es Salaam, lakini ukishuka tu bandarini unakutana na wasanii kama 10.
Lakini Smile, ukitizama Dar es Salaam kama ilivyo sasa hivi, tunaona wasanii wanatoka Arusha wanakuja Dar es Salaam na wanapata majina, watu wanatoka Mwanza, watu wanatoka Mbeya.
Yes. Yes.
Kwa nini Zanzibar hawafanyi hivyo?
Na kuna changamoto kubwa sana pia kwa sisi pia wasanii. Kuna hilo lipo kwa sababu sisi kidogo kuna umwinyi kidogo.
Zanzibar.
Yes, Zanzibar kuna umwinyi kidogo. Tunajitahidi kwenye namna yetu, lakini kuna vitu vingine sidhani kama tunavijua kiundani. Kama mimi kwa mfano naweza nikaja Dar es Salaam nikakata miezi 6 napambana, nahakikisha naonana na wadau tofauti tofauti. Lakini kuna ile nafasi kama wasanii wenzetu waliopita walivyoipata tofauti na mimi labda kuipata. Na watu wanajua kabisa kabla Smile anapambana, anahangaika, anatafuta wadau tofauti tofauti ili kuhakikisha sanaa yetu ya Zanzibar inarudi kama zamani. Lakini kwa ngumu, na ukizingatia katika wasanii ambao unaweza ukawataja Zanzibar ambao kidogo wanaipeperusha peperusha, na mimi nipo. Kwa hiyo unakuta nikiondoka pia watu wanalalamika, kwa nini umeondoka Zanzibar, unatakiwa urudi ufanye hichi ufanye hichi. Kwa mambo yanakuwa yanachanganyikana kidogo kwenye sanaa yetu, hasa kwa sasa hivi wasanii wamekuwa wachache sana ambao wanaimba vizuri kwa Zanzibar, tofauti na zamani. Zamani kulikuwa kuna wasanii ukisikiliza nyimbo tu unasema yes, huu ndio muziki ambao unatakiwa. Yeah.
Inawezekana kwamba mnahitaji kufanya kitu tofauti pengine ili mjiongeze.
Yes. Nafikiri iko hivyo. Tunahitaji pia kufanya kuongeza nguvu kwenye mziki wetu pia wa Kizanzibari hasa. Kuna mziki kama mduara umekuwa umepotea. Sasa hivi mziki umekuwa ni mmoja, kwa sababu mimi ninavyoimba sasa ninavyoimba Jay Melody tuseme. Zamani ukimsikia Berry Black anavyoimba tofauti na msanii wa Bongo alivyokuwa anaimba. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana nasema Dar es Salaam kuna wasanii wengi wanaimba kama huku pia, kama wasanii wa huku pia. Kwa hiyo tunaona namna pia tunatakiwa tuwekeze pia nguvu kwenye mziki wa kwetu. Kuna mziki kama mduara, kuna mziki kama kibati tunaweza tukautengeneza tukawa mziki mzuri tukapenetrate pia kwa huko.
Sasa hiyo ni juu yenu nyinyi wasanii kuhakikisha kwamba mnaweka vionjo vya Zanzibar ili muwe tofauti na wasanii wa Dar es Salaam pengine?
Yes. Yes, of course, kwa upande wangu mimi kama mimi nimekuwa nafanya hiyo kwa sasa hivi. Nimekuwa natumia nguvu sana kutengeneza nyimbo zenye vionjo vya Kizanzibari ili kuweka ile ladha sasa ya Kizanzibari isipotee. Lakini wasanii ni wachache sana Zanzibar. Sasa hivi ukizungumzia wasanii, yani,
Kwa nini kuna wasanii wachache? Ina maana masuala ya kitamaduni yanazuia wasanii wapya kujitokeza?
nafikiri yes, kuna hiyo pia inachangia masuala ya kitamaduni, na kama unavyojua sasa hivi vijana sisi wa sasa hivi tunaenda na kasi ya mitandao sana. Sasa kuingia kwenye utamaduni moja kwa moja, kuangalia utamaduni unakwendaje na kuutengenezea kuwa katika sanaa ya sasa hivi ni ngumu kidogo kwa sisi vijana. Lakini tunajitahidi kwenye namna yetu kuhakikisha tuna organize vile wasanii, kuhakikisha tunaupeperusha muziki wetu kwenye namna hiyo nzuri kwa Zanzibar.
Wewe ni msanii mkubwa sana Zanzibar, Bongo Flava. Unapata kazi za kutosha hapa?
Sio za kutosha, lakini kwenye namna ya Zanzibar nafikiri za kutosha, kwa sababu mimi ni msanii ambaye kwa kipindi hichi nimekuwa hata nikipata endorsement tofauti tofauti kwa hapa Zanzibar. Kipindi kigumu sana, watu hawajui, lakini ni kipindi kigumu sana kwa muziki wa Zanzibar. Lakini mpaka kwenye kipindi kigumu unapata endorsement, labda unakuwa balozi wa shirika la ndege, unakuwa balozi kwenye namna nyingine. Nafikiri kuna kazi zinasogea kwenye hivyo, lakini kuna ugumu mkubwa sana. Yaani mpaka unafikia kupewa ubalozi wa sehemu, inabidi sasa uache vitu vyote, ukae kwenye mziki tu, ustick kwenye mziki. Na kama unavyojua mziki wetu haulipi kwenye namna hiyo Zanzibar. Bado game yetu imekuwa kwenye masuala ya mapato ni madogo, na kukaa kwenye mziki peke yake ni ngumu. Na ndio maana unakuta labda napata endorsement kwa sababu nimekuwa nikiweka nguvu zangu 99% kwenye masuala ya mziki. Kwa hiyo tunapata kazi, lakini bado changamoto kwa sababu siwezi kuwa peke yangu miaka yote, au sio?
Unafanya kazi nyingine zaidi ya muziki?
Of course tunafanya kwenye namna ile tukipata nafasi, lakini kuna kipindi ndio maana tunasema labda tunaweza tukakaa hata miaka miwili mitatu hatufanyi kazi nyingine. Tunahakikisha tunaweka nguvu zetu kwenye muziki.
Mnawasiliana na wakongwe wa Bongo Flava ili kuwashauri na kusema mziki wa Bongo Flava Zanzibar uende wapi?
Yeah. Nafikiri yes, mawasiliano kwa wasanii wa Zanzibar, si ndio?
Kwa wasanii wa Zanzibar ndio.
Yes, tupo nao. Kwa mfano jana nilikuwa na Berry Black pia. Tulikuwa tunazungumza hili swala. Na yeye pia alikuwa analaumu, ana lawama zake pia kuhusiana na wasanii wa kisasa. Anazungumzia pia mziki leo tumeuacha ule wa namna ya Kizanzibari, kwamba tumekuwa sana tunaimba miziki ambayo ipo nje ya desturi zetu za Kizanzibari, lakini pia ipo nje kwamba sio mziki wetu kabisa. Pia alikuwa analalamika hilo. Tunajitahidi kukaa tunazungumza, tunasikiliza mawazo yao, lakini na wao pia wamekuwa wana ugumu pia kurudi katika game pia kufanya kama vile zamani. Wakiangalia game ilivyobadilika sasa hivi, mambo yamechange mengi sana. Inahitaji nguvu sana msanii ili kufika kwenye engo ambayo ipo. Inahitaji nguvu ya fedha, inahitaji nguvu ya mwenyewe kujitoa sana. Kwa hiyo pia kuna changamoto pia kukaa na wakuu wakongwe, kuzungumza nao, tunazungumza nao, lakini kusogea sasa kufanya vitendo imekuwa ni ngumu sana.
Na kwa nini hamtaki kurudisha mziki katika asili ya huo mziki wenye vionjo vya Zanzibar mathalan, kwa sababu pengine mnataka kufuata soko lile la Dar es Salaam?
Nafikiri biashara sasa hivi imekuwa ipo kasi sana ya muziki. Sasa nafikiri watu wamekuwa na mimi nipo, tumekuwa tukifata sana upepo wa vitu ambavyo vinapatikana. Muda unaenda, umri unaenda. Unatamani pia na wewe katika miaka miwili mitatu wewe unafanya vizuri. Kwa ukiona msanii fulani ametoka na kupitia nyimbo za nje, unaona mimi bora niende huku, lakini jitihada bado zinatumika, na ukizingatia pia tupo katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, mimi ni balozi pale. Tunahakikisha pia kupeana mawazo namna tofauti tofauti kutengeneza hizi nyimbo zenye vionjo vya Kizanzibari. Nafikiri kama miezi 6 iliyopita kumekuwa kuna elimu pia ilitoka nafikiri kupitia wizara, kupitia vionjo pia vya Kizanzibari kwenye muziki yetu pia. Kwa hiyo tunajitahidi na tunasikiliza watu pia mawazo yao, lakini bado kuna nguvu kubwa sana inatakiwa itumike kwa sababu ya teknolojia imekuwa kubwa sana sasa hivi. Miziki imekuwa tofauti sana, na miziki inayo penetrate inayotoka nje zaidi tunaijua, nasikia mapiano hivi, inabidi uende na kasi hiyo.
Lakini tutajitahidi pia kuhakikisha tunaingiza vionjo vyetu humo humo. Tunachanganya kidogo, tutatia Kizanzibari kidogo ili tuhakikishe tunafika.
Wewe unafanya mapiano?
Miziki yote nafanya. Miziki yote nafanya, taarabu, miziki yote nafanya.
Nani ungependa kufanya naye collab wa kutoka Tanzania bara?
Wengi sana. Kwa kwanza Alikiba.
Mm.
Yes, Alikiba nimekuwa nikitamani kufanya naye zaidi miaka 10 sasa hivi.
Mm.
Natamani kufanya naye kwa sababu ni role model wangu. Lakini pia wa pili na nikitamani sana kufanya na Mwana FA.
Mm.
Mwana FA nimekuwa nikimwangalia na kusikiza nyimbo zake kwa muda mrefu na najua utamu wa nyimbo zake. Watatu Diamond Platnumz.
Mm.
Yes.
Umeshawahi kuwasiliana nao?
Tumekuwa tukikutana, Mwana FA sijawahi kukutana naye, lakini Alikiba nimeshawahi kukutana naye na akanisikiliza, akanipa mawazo. Nafikiri miaka kama 4 iliyopita nimekutana naye akanipa mawazo na mawazo yake nimeyafanyia kazi.
Mm.
Hivi sasa hivi nimekuwa vile ambavyo anataka. Sijui akinisikiliza, lakini kwa mawazo yake nilivyosikiliza na mimi nilivyojiona sasa hivi nimefanya vile mawazo yake yalivyo. Diamond tunakutana naye pia, kija Zanzibar tunakutana.
Mm.
Yes, tunajitahidi kwenye namna ya kushirikiana na wasanii wenzetu pia wakubwa ili kutuongoza katika njia ambayo tunaweza kufanya muziki wetu wa Zanzibar kufika mbali zaidi.
Kwa vijana ambao wanakuwa wanafanya mziki, wanaingia kwenye fani hii, huwa unakutana nao na wanakuambia nini?
Yeah. Nakutana nao sana, lakini kitu ambacho wanatamani kukifahamu na kukijua mara nyingi ni kuona kwamba wanatamani ushawishi kutokea sisi wasanii wa Zanzibar, kwa namna kwamba wanatamani kuona maendeleo yetu kwenye engo ya muziki wetu, lakini kwenye mafanikio pia, ili na wao wafate hiyo njia.
Mm.
Sasa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, mtu anatamani kuona maendeleo yako yafanane labda na Alikiba na Diamond, na ukizingatia game yetu bado haijawa kwenye manufaa. Sasa hawa ambao sisi wanatuona tuko juu kwa hapa Zanzibar, wanatamani kuona sisi tuko juu kifedha, kimaendeleo tofauti tofauti, labda nimekuja na bodyguard 6 8, wanatamani hivyo kuona hivyo. Kwa hiyo na wao pia inawaingia ugumu kuingia katika sanaa moja kwa moja, kwa sababu wanaona pia hata sisi wasanii wa Zanzibar tumekuwa hatupo kama wasanii wengine wa Bongo. Kwa hiyo kuna changamoto bado kubwa sana kwa Zanzibar.
Na sisi kama vyombo vya habari hapa Zanzibar mnapata ushirikiano kiasi gani inapokuja kwenye kupiga nyimbo zenu, kuzungumza na vyombo vya habari?
Mimi kwanza kitu ambacho nafurahishwa nacho kwa sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani labda chombo cha habari kimekuja Zanzibar kufanya labda project tofauti ya hapa Zanzibar, imekuwa ikitoka na msanii kutokea Dar. Natamani kufanya naye, wanakuja kufanya naye huku, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu mmekuwa mkitamani pia na nyinyi kuona wasanii wa Zanzibar wanafanya vizuri, lakini pia mnatamani kuona ile game ya zamani ambayo ilikuwa akina Berry Black, akina ET ilikuwa inaamsha amsha, iko vizuri, wasanii wanasikika sehemu tofauti tofauti wa Zanzibar, mnatamani pia irudi vile. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na hiyo ni nguvu kubwa sana, na tupo tunazungumza na waziri wetu ili kuona namna gani hizi media ambazo zinatokea Dar kuja huku kutu support zinapewa nguvu zaidi. Yes.
Lakini kwa vyombo vya habari vya Zanzibar, mnashirikiana navyo kiasi gani? Wanacheza nyimbo zenu kiasi gani?
Hapo kuna changamoto kubwa sana, niseme ukweli kabisa, na hili siwezi kuficha kwa sababu nikificha nitakuwa sasa nimeficha ugonjwa mkubwa sana ambao tupo nao. Tumekuwa tukipata support, lakini sio support ile ambayo niseme watu wa nje ya Zanzibar wanatamani kuona tunasapotiwa kwetu, kwa sababu nguvu ya media za Zanzibar imekuwa ni ndogo sana kwa wasanii wao. Ingawa wanawajua, wanafahamu, tunaenda kwenye interview tofauti tofauti, lakini ile namna ya kupresent wasanii wa nyumbani Zanzibar na kupresent msanii wa nje imekuwa nguvu kubwa inatumika kwa msanii wa nje. Inawezekana mimi leo nikatoa nyimbo mpya leo, nikapeleka radio mimi mwenyewe, nikaenda mimi mwenyewe, nikapiga simu mimi mwenyewe, lakini nguvu ambayo inapresentiwa nyimbo yangu ni tofauti na msanii ambaye labda yuko Dar ametoa nyimbo, hajapiga simu, hajafanya chochote, hajaileta, yeye ameweka tu kwenye social nini, kwenye hizi digital platforms, lakini anapewa nguvu sana yeye kwa sababu anaonekana labda ameshafika kwenye namna fulani, engo fulani. Lakini kumbe tunatakiwa tuongeze nguvu kwa wasanii wa kwetu ili biashara izunguke pia kwetu, kuona kwamba tunatengeneza biashara ya muziki nyumbani, kwamba leo hii ukizungumzia Smile, ukizungumzia Sultan King, Abrami, nani, kwamba wamekuwa ni wasanii ambao wana maendeleo makubwa kupitia kwao pia. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inatumika sana nje kuliko nyumbani Zanzibar.
Kwa hali hivi ilivyo sasa hivi, ukitizama miaka miwili mitatu kutoka sasa hivi, unajiona uko wapi?
Yeah. Kutoka sasa kwenda mbele
Ndio.
ni ngumu kutabiri, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anapanga. Lakini kwa namna ambayo napambana, najiona nimekuwa nakuwa msanii mkubwa sana ambaye nitakuwa na nguvu kubwa ya kuhakikisha nimekuwa daraja zuri kwa wasanii wa nyumbani Zanzibar. So mimi natamani sana siku itokee niwe daraja kwa wasanii wenzangu kufanikiwa wao zaidi kuliko mimi. Wallahi nakwambia Salim, kwa sababu brother, changamoto ambayo tunakutana Zanzibar imekuwa iko sensitive sana, tofauti na mziki, labda umekuwa kibiashara, sanaa, lakini imekuwa kimaisha sasa. Kwa hiyo unatamani pia wenzio wafanikiwe ili waje kukusupport wewe na familia yako, waje kukusupport wewe, waje kusupport ndugu zako, wasupport na watu wengine. Kwa hiyo imekuwa sensitive sana, ingawa watu wanaona kama wasanii wa Zanzibar kama kidogo wazembe wazembe, lakini sio kweli. Kwa wasanii ambao tunaowafahamu akina sisi, tumekuwa tunapambana sana, lakini bado kuna changamoto pia kubwa. Yes.
Na kuna kazi zozote mpya ambazo zinatoka za kwako?
Yes, of course. Yeah.
Tuambie.
Sijui nitoe siri hapa leo.
Toa siri.
Of course, tuna kazi ambayo tunaandaa na Mbosso ambayo sasa hivi tumesha, kwa sababu bado tunatengeneza nyimbo tofauti tofauti.
Aha.
Kwa hiyo nashukuru Mungu na nashukuru pia Mbosso amekuwa ni mtu ambaye niko naye karibu, amekuwa akinishauri ili tupate kazi nzuri na tupo tunaiandaa kazi hiyo. Nafikiri sasa tamsikiliza yeye pia atasema lini, bado tunashauriana. Lakini pia tuna kazi ambazo zitatoka pia collaboration za hapa nyumbani Zanzibar. Kuna nyimbo ambayo nimefanya na Berry Black.
Ndio hiyo nilikuwa nataka nikuulize.
Nimefanya nyimbo na Berry Black, tumefanya nyimbo nyingi, lakini hii nafikiri itakuwa, nafikiri mwenyewe anaipenda sana. Nafikiri itakuwa hit.
Inatoka lini?
Bado tupo katika harakati, lakini soon tumesha record na tunataka tu shoot video kabisa.
Mmesha rekodi?
Yes, tuko kwa pamoja.
Zitoke zote pamoja.
Yes. Tupo na kazi nyingi tofauti tofauti na wasanii wakubwa. Wengine nafikiri tuache kwenye kapu sasa. Yes.
Usije kwa ponza kakunyima kolabo.
Yes, kabisa kabisa.
Nashukuru sana Smile the Genius na asante sana kwa kuweza kuja na kuzungumza na sisi.
Asante.
Tunakutakia kila laheri kusema kweli, na sisi tungependa sana kuona mziki wa Bongo Flava wa Zanzibar unarudi katika viwango vyake vya juu kabisa kama ilivyokuwa enzi za kina Berry Black na Berry White.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tungependa kukuona na Smile ukiwa pale juu kabisa. Asante sana bwana, kazi zako zitakapotoka tu tutaomba sana utuletee tuzicheze, tuone watu wanasemaje.
Nashukuru. Yes. Nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana. Nimefurahi sana. Karibuni sana Zanzibar. Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Atakaye na aje, na tumekuja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.